Ambao mojawapo ni uwizi wa maji.
Shirika la mawakili wa kike nchini FIDA limekemea vikali ongezeko la visa vya dhulma za wanawake kwenye mitandao ya kijamii, huku jopo kazi la kiufundi la dhulma za kijinsia likiwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Ann Ireri amedai ripoti nyingi zilizotolewa tangu mwaka 2022 zinaonyesha kuwa wanawake wengi wamepitia dhulma za mtandaoni. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 40 ya shirika hilo katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, Ireri ameitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kuwa haki za wanawake zinalindwa kupitia uundaji wa sheria thabiti. Ni kauli iliyoungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani, aliyewaonya wakazi wa Kwale dhidi ya kutumia vibaya mtandao na kuwasilisha malalamishi yao kwa taasisi ama kwa asasi za uchunguzi.
Much more than we thought. GBV, there is defilement of children, there is sodomy, there is incest all over the place, and the victims are children. So we found very, very horrific things that are happening to girls and boys. And so we have made our recommendation.
Tuwe na masuala ya kutighten sheria ili pale ambavyo tumesikia, ukiwa na shida na mimi usiende mtandaoni kunivua nguo, kuna njia ya kuweza kufuata haki zako. Na wale ambao wanaweza kujificha, those who hide behind the keyboard, that we have tighter laws on cyber security and misuse of computers.
Yule mwenye anaandika kitu kibaya mtandaoni ajue pia yeye ako na mama na ako na watoto atazaa, kama hajazaa atazaa. Hii ukiipendelea itakuja pia kudhuru familia yako. Naona ni kitu ambacho we should stop. Governor ameenda kinyume kabisa. Pia institutions zipo, kuna EACC, kuna DIS, yani kuna all the institutions ambazo mtu anaweza kupeleka mashtaka rather than kuingia kwa mtandao kuvua mtu nguo.
Kwingineko.